Ya marais wetu, Rais wa Zanzibar na Rais wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu, wamefanya busara kubwa sana kuondoa hii hali ya mtanziko ya muda mrefu sana ya kesi, na kwa kweli tuwaombee dua sana, tuwaombee dua sana, Mwenyezi Mungu awazidishe busara na kheri ili kumaliza lile joto la huu mtanziko wa muda mrefu.
Nadhani itakuwa hivyo inshallah, Mungu ajalie iwe hivyo. Sisi tumempokea kwa furaha, ingawaje hatukupenda viwe ambavyo wamefanyiwa, manake sisi mawakili tupo. Ilikuwa na sisi tuitwe tuambiwe tunawaachia kwa misingi ipi, ili tuone. Tunasema hatuwezi kuhoji wala hatuwezi kukataa kuachiwa kwao, lakini at least tuwepo kama ni mawakili na maafisa mahakama. Tumekuwa nao kwa miaka 9. Leo tunasikia tu na watu kutoka nje ya nchi wanatupigia simu kwamba fulani na fulani ameachiwa. Hayo ndio yangu mimi ambayo nafahamu yanayomhusu Sheikh Faridi na Sheikh Mselem. Inshallah Sheikh Mselem sijamuona, lakini nikitoka hapa, manake hapa niko kwa Sheikh Faridi, nikitoka hapa nina safari ya Donge kwenda kumuona Sheikh Mselem, kama nitapata kumuona naye tutazungumza anayoyajua, tutashare hizo sympathy zetu na tutapongezana kwa kiasi fulani, kwa sababu wako huru. Ni hayo tu.
Maliza ile shauri, lakini tunalimaliza kwa nolle prosequi, na tumetuma rasmi kutoka serikalini kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tuje tukusikilizeni, wao wanachelea kwenu zile fujo violence.
Aha, ndio.
Lakini kama mtaahidi mtakwenda kudhibiti.